Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na Baraka Mpenja aka Sauti ya Radi, au sasa hivi mwenyewe kuna jina ambalo anajiita Mwamba wa Umalila. Tutajua mengi kuhusiana na yeye, lakini kikubwa ambacho kimetufanya Global TV Online tukamfuata Baraka Mpenja ni kujua mambo mengi katika mchezo ambao ulichezwa hatua ya nusu fainali kombe la FA, Simba dhidi ya Yanga, na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Kuna maneno mengi ambayo Baraka Mpenja aliongea na yana trend katika mitandao ya kijamii. Kama kawaida ya Baraka, maneno yake lazima ya trend, yani lazima mtu ambaye unapenda soka utayasikiliza. Baraka huyu hapa. Mambo, unajisikiaje?
Asafi, mimi niko mutirib, niko bie kabisa.
Tuelekee katika ulimwengu wa soka. Baraka, nikukumbushe kidogo, mwenyewe utakuwa umeyasema hayo maneno unayajua. Kwenye mechi ya Simba na Yanga nusu fainali ya kombe la FA, kuna maneno ambayo mengi umeyasema yametrendi katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukatukumbusha mwenyewe bila mimi kuongea, watu wakusikize wewe Baraka.
Kwenye ile mechi ya Simba na Yanga ya FA ya Azam Sports Federation Cup, kwanza ilikuwa ni mechi kubwa kama kawaida, dabi, watani wa jadi wawili wakubwa wa soka la Tanzania, Simba na Yanga. Ni mechi ambayo inakuwa na mvuto, inakuwa ina msisimko wa aina yake. Ni mechi ambayo watu wanatazama kuanzia wale wanaopenda mpira wenyewe na wasiopenda pia, kwa sababu watu wote wanatazama. Yaani kila ukiwa na rafiki yako anapenda mpira anazungumza Simba na Yanga. Kwa hiyo hata kama ulikuwa upendi soka kwa kiwango kikubwa, bado utajikuta umechukuana na wenzio, marafiki umeenda kutazama, kwa sababu nchi yote inazungumza football, watani wa jadi, Yanga na Simba, Simba na Yanga. Of course ni mechi ambayo inakuwa ina uzito kuanzia wachezaji, viongozi, mashabiki, hata sisi watangazaji, lakini pia hata waandishi wa habari, hata ninyi Global TV nafikiri ndio wakati ambao mmefanya interview na watu mbalimbali kwa ajili ya kupata story, kwa sababu ndio kitu ambacho kina trend kwa wakati huo. Kama kawaida sisi watangazaji hasa mimi huwa na ninafanya maandalizi yangu ambayo hayahusiani na maneno nitakayozungumza. Ninafanya maandalizi ya kuandaa takwimu za mechi hiyo. Facts tunaita. Wanakutana kwenye FA labda toka raundi ya 64, matokeo yakoje, umeona wamekutana mara ngapi, wachezaji gani ambao watakuwa key kwenye au watakuwa muhimu kwenye timu zote mbili, kikosi gani kinaweza kikaingia kwenye kikaanza, labda mchezaji huyu ana nafasi ya kufanya nini. Kwa hiyo unaanza kutengeneza vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kukupa zile data wakati unatangaza. Lakini maneno ya kusherehesha yanakuja pale pale kwenye matukio. Huwezi ukapanga. Huwezi ukapanga kwa sababu hujui ni nini kitatokea. Unaenda kwenye mechi hujui nani atafunga, timu gani itafunga, goli itafungwaje. So huwezi ukaandaa maneno ya kwenda kusherehesha Meddie Kagere siku hiyo, kumbe hata kucheza hachezi. Umeelewa eh? So mtangazaji ajiandae, anaandaa tu zile facts notes kwa ajili ya kutangazia mechi, lakini sio maneno. Kwa hiyo maneno yanakuja pale pale. Na baada ya mechi ile yalifungwa magoli mengi, magoli 5. Simba alifunga magoli 4 na Yanga wakafunga 1. Sasa magoli yalikuwa mengi ni Simba. Nakumbuka nilisema vitu vingi kama kawaida tu. Lakini tukio ambalo limewavutia watu wengi ni lile la Bernard Morrison la ndevu za karantini. Ndio limewaburudisha watu wengi, na wengine wamechukia, wengine hawajapenda, wengine wamefurahi. Sasa unajua wakati natangaza ile ilikuwa goli la kwanza, goli zuri sana limefungwa na Brazil. Kwanza sikufikiria kama Gerson Fraga angefunga kwa nafasi aliyopangwa siku ile, lakini alicheza vizuri sana. Alikuwa anapanda na kushuka box, yani alikuwa box to box midfielder, anarudi chini anapanda. Wakati limefungwa lile goli, umeona zilikuwa zimegongwa gongwa pasi nini na nini. Chama ndo alikuwa mtu wa mwisho kupiga pasi. Wakati amepigwa akaokoa nini, akaambia, ikaja upande wa Chama akasema oh, bado. Chama akapiga vipasi. Wakati anakutana na kwenda kupiga ile shuti, sikum spot Gerson Fraga, yani kwa haraka sikum spot. Wakati anapiga oh, ile sijamaliza, sio go, yani oh ya kushangaa.
Oh, in! Goli limeingia. Sasa ndo Gerson Fraga Brazil anashusha samba rumba ndani ya Dar es Salaam. Nikaendelea kusherehesha kwamba Simba Simba wamewadonyoa Simba wamewadonyoa donyo Young Africans, neno ambalo watu wengi walilifurahia sana. Kwamba Simba wamewadonyoa donyo Young Africans, likanijia pale pale tu. Unajua kudonyoa ni nini eh? Yaani ule mpira umepigwa, unapiga shoot, umeudonyoa mpira, baada ya kupiga shoot ningeweza kusema labda amefunga goli au amewapiga, wamewachapa, lakini lazima tafute kitu ambacho kinaweza kumfurahisha mtu. Sasa kumdonyoa mtu inaburudisha kiasi, yani umewadonyoa donyo. Sasa umewadonyoa, sasa kile kitendo pa ndo donyo mimi nikaiweka pale. Ilikuwa neno la kawaida tu ambalo halina shida, lakini watu wengi wakafurahi. Wakati naendelea kutangaza, kuja replay pale, nilitia maneno kidogo, marhaba al Habib. Ni maneno ya kumsifu mtu, yani marhaba, unakubali alichokifanya yule Brazil. Marhaba, marhaba al Habib, marhaba al Habib. Jambo lake ni kubwa, amefanya jambo la maana ambalo linawafurahisha wana Simba. Wakati naendelea kusherehesha, nikaletewa picha ya Bernard Morrison. Alipokuja Bernard Morrison, yule ndo star wa Yanga na Yanga alikuwa anatamba kwamba ataenda kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo alikuwa ndo ameibeba Yanga. Alipokuja nikamuona alikuwa ametoka jasho kama kawaida, si kazi ya kucheza mpira ngumu bwana. Ghafla nikamuona, mimi sikuwa karibuni sijamuona muonekano wake Bernard. Sasa kaa yuko na ndevu nyingi sana siku ile. Ndevu nyingi, weka na ndevu nini? Sasa mimi nilivyomuona tu hivi nikafurahia sana ndevu zake alivyoweka ndevu nyingi. Sasa zile ndevu siwezi kusema naona ndevu hapa. Haiwezekani. Mimi kama mtangazaji lazima ni create kitu ambacho kitamburudisha mtu, mtu atafurahi. Nikakumbuka tumetoka kwenye kipindi cha corona. Kipindi cha corona watu wengi mastaa kama mnafuatilia kuanzia wachezaji walikuwa na mandevu, wamefuga mandevu mengi kwa sababu watu hawaendi saloon, wanaogopa kupata corona. Kwa watu wengi wakawa wamefuga ndevu. Na ukiangalia kina Mo Dewji mandevu mengi, ukienda Ulaya kina De Gea ndevu kibao. Na watu wengi hata si watu wa kawaida walikuwa tunafuga ndevu, wafanya kazi mbalimbali na ndevu. Sasa ni kipindi cha ndevu. Sasa mimi nikadhani labda toka tumetoka kwenye karantini, kipindi hiki ambacho bado corona ipo ipo, zile ndevu yeye hajaamua kwenda kunyoa. Ndio nikasema nilivyoziona ndevu nikasema hizi ndevu za karantini, yani kwamba toka kipindi cha karantini wakati wa corona mpaka sasa hivi hajanyoa, amekuja nazo kwenye mechi. Na mimi nimesema kawaida ndevu za karantini, sifikiri hata kama watu watachukulia serious, lakini ndio ikawa ni neno la mvuto, watu wakalipenda sana, na nadhani ni kwa sababu pia lilimuhusisha Bernard Morrison ambaye alikuwa ni mwiba mkali kwa wanasimba, kwa sababu aliwafunga tarehe 8 na ni mtu ambaye alikuwa wana mind, yani hawapendi kumsikia. Sasa ndo huyo sasa ameloa, ndevu za karantini, mpango hakuna, timu ishafungwa, ikawa nikaliweka pale, watu wakalichukua wakaendelea nalo. Lakini nakumbuka pia goli la Luis Jose Miquissone, mimi napenda kumuita Chinga wa Kimsumbiji, wengine wanaita Konde Boy. Ilikuwa ni heka heka nakumbuka. Kahata alipiga mpira ndani, wale Shishimba kautoa. Alivyomtoa akampasia Miquissone. Wakati aka Miquissone amepiga ile pale, nikaongea kama kawaida, nikasherehesha, lakini nilivyoletewa picha marudio, ule mpira aliutoa kama sadaka, yani ninakupa funga. Mimi nikasema Shishimba kamwekea, msikiti umeuzwa shehe. Sasa ningeweza kusema kanisa limeuzwa au chochote kile. Msikiti umeuzwa au kauza kanisa au katoa sadaka ni maneno ambayo yanatumika kwenye dini. Lakini context, yani mazingira ya kimpira, ukisikia mtu ameuza msikiti au ameuza kanisa, ujue kapiga boko. Yani kakosa, yani kafanya makosa. Kwa hiyo msikiti umeuzwa shehe. Yani amefanya kosa, amempa mtu msikiti, imamu atafute kwa kufanya kazi sasa, au kama kanisa limeuzwa, padri atafute kwa kusalisha ule kanisa lishauzwa. Ana ametia boko. Ni maneno ya football ambayo hayahusiani kabisa na imani. Na watu wengi waliicheka na wengine walifurahi kwa sababu katika mazingira kama yale na lile boko aliotoa Shishimbi na msikiti umeuzwa likawaburudisha watu wengi sana. Kwa hiyo Halikufikirika kumkwaza mtu yoyote wala kufanya dhihaka kwenye dini, hakuna kitu kama hicho. Context ni mambo ya kimpira. Ndio maana unaweza ukafuatilia Ulaya huko, labda mtangazaji kama Peter Drury, labda kwa wale ambao wanafuatilia soka la nje, kuna siku limepigwa goli akasema Manolas, Greek god in Rome. Manolas ni mchezaji wa AS Roma, mungu wa Kigiriki ndani ya Roma, alikuwa amefunga goli Barcelona. Sasa mtu hawezi kuwa mungu. Ukija kidini dini tutasema amekufuru, eh? Lakini that's football. Au siku moja alifunga Mohamed Salah, alifunga goli akamwambia this goal is from paradise. Paradise unajua maana yake, paradiso ni eneo takatifu. Kwa hiyo goli lile limetoka paradiso, eneo ambalo ni la kidini dini sana. Umeona? So ni maneno ya kimpira ambayo hayana athari yoyote, hayana uhusiano na kudhihaki imani ya mtu yoyote. That's football. Umeelewa? So watu walifurahi na mimi nilifurahi baada ya mechi, watu wengi wakalichukua. Lakini lingine lilofurahisha ni 3-0. Baada ya Yanga kufungwa goli la tatu. Thalatha ni neno la Kiarabu, yani tatu. Sifuri sufuri ni sifuri. Sasa yale ukasema, ukisema tatu bila, unaweza ukasema tatu bila ukaeleweka vizuri tu. Umeona? Simba wanapata goli la tatu, tatu bila hapa. Ni maneno ambayo mtu anafurahi kusikia, au 3-0, lakini hayamburudishi mtu. Unatafuta maneno mbadala. Ukisema thalatha bi sufuri, thalatha bi sufuri, ni ile ile tatu bila, lakini ile ni neno la Kiarabu ambalo watu wengi wakisikia kama ambavyo mtu akipigwa tano anasema hamsa bi sufuri. Umeona? Au kasema hamsa bin thalatha, 5-3. Umeona bwana? Ni maneno ambayo unayaweka kwa ajili ya kunogesha na unaburudisha. So vitu kama vile, lakini pia wakati movement nyingine zinaendelea, unatoa vionjo, watu wanaburudika na shughuli inakuwa imeishia hapo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.